Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya bokoboko. Kwa mapishi ya bokoboko hapa na ngano zangu ambazo kama zimetwangwa hivi kikombe 1.5 na nimeroweka kiasi masaa 2, na nitatumia nyama ya kuku, lakini unaweza kutumia nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi kama utapenda. Na kwa ngano ambazo zimekuwa shatwangwa yani vipande vipande, mimi napenda kutumia namba 3 kama hivi. Ziko namba 2 ambazo ni kiasi na namba 1 ambazo ni nyepesi zaidi, lakini namba 3 nzuri kwa pishi hili. Au kama utapenda unaweza kutumia ngano nzima, lakini hakikisha uiroweke usiku kucha. Na mahitaji yangu mengine hapa natumia kitunguu thomu na nitatumia vijiti vya mdalasini na pia hiliki kidogo na tangawizi mbichi, na natumia Magi cube kipande kimoja, lakini unaweza kutumia viwili kama utapenda. Na pia nitatumia na kitunguu kizima kimoja, tutatumia na samli pia. Na kwa nyama ya kuku mimi huwa napenda kutumia sehemu ya paja na mguu pamoja kwa vile ina ladha zaidi, na pia napenda mifupa mifupa kwenye bokoboko, lakini kama hutopenda mifupa unaweza kutumia nyama ya kifua, yani kidari, au pia wakati mwingine napenda kutumia kuku mzima. Kwa hivyo hapa hakikisha unatumia sufuria kubwa. Natia viungo vangu vote, vitunguu na kitunguu thomu na tangawizi mbichi pia nimezisaga. Na mimi kwa bokoboko huwa napenda kutumia vitu simple tu kama hivi, lakini kama unataka kuongeza aina za bizari bizari unaweza kutia. Wengine wanapenda kutumia bizari za pilau, wengine wanapenda kutia bizari nzima pia. Okay, hapa nimeshachuja ngano zangu na nilipima kikombe 1.5. Baada ya kuroweka zimepanda, yani zimezidi mara 2. Kwa hivyo sasa hivi na vikombe 3. Na kwa maji natumia, unaweza kutumia baina ya vikombe 5 mpaka vikombe 6. Mimi nimeanza na vikombe 6 moja kwa moja kwa vile napenda biriani bokoboko langu liwe jepesi na laini, lisiwe zito sana. Lakini kama ni mara yako ya mwanzo au kama huna uhakika, unaweza ukafanya vikombe 5 kwanza, halafu ukaongeza baadaye. Na vipimo vya bokoboko hili nimepata kwa ndugu yangu, yeye ni mpishi mkubwa na mzuri sana wa bokoboko. Mimi si mpikaji sana bokoboko. Okay, kwa hivyo nimeanza kuchemsha. Ilipoanza kuchemka kutoa mapovu kama hivi, mimi huwa napenda kutoa hiyo ya juu, lakini sio lazima, yani sio kitu kibaya, lakini mimi nafsi yangu tu binafsi huwa sipendi kwa hayo mapovu yakae hapo juu. Baada ya hapo nimepunguza moto, yani nimeweka chini kabisa na nimefunika, nimepika kiasi kwa saa 1. Baada ya saa 1 bokoboko langu liko hali kama hii kama mnavyoona, na nyama imeshaanza, yani nyama ya kuku imeshaanza kutoka kwenye mifupa yake. Kama utatumia nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi, itabidi uipike kabla hapo. Unaweza kuipika kwenye pressure cooker alafu ukapika ngano zako tena baadaye. Na kama utapenda kutoa mifupa wakati huu, unaweza kutoa mifupa. Mimi pia huwa napenda kuondoa hizi bizari zangu nzima nzima. Alafu baada ya hapo nimefunika, nimezidisha moto kidogo, nikapika pia saa 1 zaidi kwa moto wa kiasi. Hapa kwa wakati huu, wakati nangoja, wakati bokoboko linapikika, nimeanza kutengeneza sosi ambayo inaitwa Torshe. Natumia tende na ukwaju mkavu, unaweza kutumia ukwaju wa kawaida kama unao, na pia sukari kidogo na zabibu kavu kidogo. Na hapo tende zangu nimeziroweka kwa maji ya moto ya vuguvugu kiasi dakika 15, na nimetia baking soda kidogo ili ziwe nyepesi zilainike kwa haraka. Na ukwaju pia nimeuroweka kwa maji ya moto, lakini sijautia kitu chochote. Alafu tutatoa tende zetu hapo, na hii sosi sio lazima, lakini inapendeza sana kwenye pishi, kwenye ukila chakula hichi, kwa sababu ina kama sukari na ukali, inapendeza sana wakati wa kula. Kwa hivyo hapo natengeneza ukwaju wangu kutoa kokwa na zile nyuzi nyuzi, alafu nimeuchuja. Na bokoboko linaliwa nchi nyingi, wengine wanaita Kiarabu, wengine wanaita haris, wengine wanaita harisa. Wapakistani pia wanapika wanaita halim. Lao lina pilipili nyingi sana, lakini pia zuri, yani ladha ni kama tunavyokula sisi pia, isipokuwa pilipili. Kwa hivyo hapo nimetia vijiko 2 vya maji ya ukwaju mazito, Alafu nimetia na zabibu zangu kijiko kimoja kikubwa na sukari kijiko kimoja kikubwa. Unaweza kupunguza au kuzidisha utakavyopenda mwenyewe. Na maji robo kikombe. Na pia kuna kitu chengine kimoja ambacho unaweza kutia kwenye hii sauce ni na mafigo ya kuku ambayo yanapikwa pembeni, halafu unachanganya hapo wakati sauce yako ikifika kama hivi, unakuwa unaponda ponda pamoja kuyapikia. Okay, kwa hivyo mimi hapa nimepika moto wa kiasi kiasi dakika 15 na ponda ponda kwa uma ilainike kidogo na tayari. Kwa hivyo tuendelee kuangalia bokoboko letu vipi limefikia. Kwa hivyo baada ya saa moja hapo kwa moto wa kiasi, bokoboko langu liko kama hivi, limeshaanza kushikana lakini bado linahitaji kupikwa zaidi. Kwa hivyo sijafunika, nimepika kwa muda kiasi dakika 10 mpaka 15 bila kufunika kwa ule ule moto wa kiasi. Baada ya kiasi dakika 15 kama mnavyoona hivyo limeshaanza kushikana. Bokoboko kwa wale wasiojua linaliwa wakati wa chakula cha mchana au cha usiku, na siku za sikukuu, yani siku ya Eid, mara nyingi tunakuwa tunakula asubuhi, na sana wanaume ndio wanapika chakula hichi kwa sababu kusonga inataka mtu mwenye nguvu. Kwa hivyo hapo mimi tayari kutia samli, nimetia kijiko kimoja cha samli, alafu nimekoroga. Unatakiwa usonge kiasi dakika 5 hivi 10 mpaka uhisi limelainika na limeshikana vizuri. Alafu nimeongeza tena kijiko chengine cha samli. Wakati huku napika naendeleza kiasi dakika 10 15 kwa moto wa kiasi, alafu utapunguza kwa moto mdogo mdogo. Samli tena, kisha kusonga au kukoroga kiasi dakika 5 hivi, punguza moto mdogo mdogo mpaka uone pembeni imeshaanza kubanduka, ndio utajua kama bokoboko lako tayari. Wakati huu hapo mimi nimeanza kukaanga vitunguu, na vitunguu napenda kuvikaangia kwenye samli, na huwa napenda kufanya wakati wa mwisho kwa sababu napenda kulia bokoboko na samli iliyokuwa moto. Kwa hivyo samli huwa ni kitu cha mwisho kukaanga, yani vitunguu kukaanga mwisho, kwa sababu unatumia samli. Na hutaki vitunguu vyako viwe vyeusi sana, unataka viwe kama vekundu vekundu tu, rangi ya brown, kwa sababu vikiwa vyeusi vinakuwa vichungu. Basi tushamaliza na bokoboko letu tayari. Na kama unahisi kwako ni laini sana, unaweza kupunguza maji. Kwangu mimi kiasi limeshashikana vizuri, kwa sababu kila likikaa linazidi kushikana. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box chini ya tarehe. Na kama umependa video hii utanipa thumbs up, kama hujapenda pia utanipa thumbs down, na mnaweza tafadhalini kushare na marafiki zenu na family yenu. Asanteni sana.